I come. Oh, here I come.
Eh, bro, vipi?
Bwana, nimetamanisha nyie.
Kwema.
Mambo vipi?
Sasa unaendeleaje?
Fresh.
Nikasema bado siwezi, nimeona mzigo.
Eh.
Nikajua tu kabisa unaenda mbali.
Bwana, hapa nimetoka MUSOMA.
MUSOMA?
Nimetoka MUSOMA. Sorry.
Ah, sio mchezo.
Nimetoka MUSOMA yani.
Lini?
Nimetoka saa 9.
Saa 9 usiku.
Eh.
Ah.
Saa 9 ametoka saa 9.
Nikapitia Meatu.
Ah, upitia Meatu.
Eh.
Eh, Meatu sawa.
Ah. Sisi ngapi?
150 tu. Bwana hii.
Eh, fresh.
Ah, Mungu anijalie tutoke bwana. Mimi mwakani lazima niwe hata kwenye 750 kama. Mimi naenda Dar ujue.
Unaenda?
Eh.
Ah.
Na natakiwa nitoboe leo.
Ah, kwa nini sasa leo?
Ah, yaani kesho.
Ah, ofisini.
Eh.
Njoo kwenye video hapa waambie kila kitu kinawezekana.
Ah, bwana kila kitu kinawezekana.
Eh. Eh.
Mimi mwakani nipo kwenye hii dude. I say. Yaani mwakani nipo kwenye hii dude.
Ah.
Lazima nitoke hapa mzee.
Umetisha mwanangu. Umetisha.
Mimi bwana napenda masafa sana.
Kweli? Ah, inabidi upate bike kubwa.
Vibaya mno. Yaani mmenipita pale roho imeniuma yani. Nikasema ah.
Nikamwambia jamaa, oya, hebu tusimame kwanza tumsalimie jamaa.
Nikasema hiyo langu. Roho imeniuma kishenzi yani.
Hamna mwanangu.
Mimi bwana ngoja nikomaa hapa, nataka mpaka saa 6 niwe Dar es Salaam.
Saa 6 saa 6 usiku ama?
Eh.
Hamna noma, mdogo mdogo tu hivyo hivyo.
Mpaka nitakuwa Dar es Salaam hapa nataka ni.
Sema ukifika Dodoma, nunua reflector weka hapa.
Eh. Ah, okay.
Eh, au hata wewe mwenyewe vaa reflector.
Ah, okay.
Lakini unaweza ukanunua reflector ile ya belt ile ukaiweka hapa.
Nikaiweka hapo itakuwa poa zaidi.
Eh, ili uonekane hata usiku. Na wewe mwenyewe kama ukivaa reflector inakuwa.
Sawa sawa. Itakuwa fresh.
Eh.
Ngoja nikifika Dodoma nitanunua reflector.
Hamna noma.
Hapa sasa nataka nikifika Manyoni nibadilishe oili.
Ah.
Eh.
Ah, kweli.
Na nikifika Manyoni hapa nibadilishe oili.
Hamna noma basi bro.
Sawa, bwana. Shukrani sana jamani.
Instagram unatumia jina gani?
Mafuru Maingu.
Ah, nitakutumia message afu utanitumia.
Ah, ya poa.
Nitakurushia video au sio?
Ah, ya poa poa.
Poa bro, safari njema.
Naona hujanijibu?
Ah, ipatikane network naona.
Ah, network eh.
Eh. Au andika na ya kwangu.
Nitajie kwa. Eh.
Ah, umetisha mwanangu, safari njema basi.
Haina noma mzee.
Poa bro.
Shukrani sana.
Haya. Oh, jamaa tumekuta anakaribia kufika Morogoro. Asante sana. Jamaa ametoka MUSOMA. Lakini shida ni kwamba nilimwambia anunue reflector, hajanunua. Sasa hapa itabidi tusimame sehemu tumpe reflector. Itabidi tusimame sehemu tumpe reflector. Ah, bwana pia sehemu. Kapita. Unasikia? Nataka nikupe reflector. Ah, mjomba. Umekaza? Kaza.
Ah, nimekaza vibaya mzee.
Ah, wewe noma.
Mwanangu umekaza.
Eh?
Eh.
Ah. Jamaa mimi ananishtua, wewe jamaa yetu yule pale. Nasema wewe noma.
Sema hizi pikipiki vizuri yani.
Eh?
Mama zako vipi?
Ah, acha.
Wewe ulimwaga oili wapi?
Nimwaga wewe nani pale, nilikuta mmesimama Manyoni.
Ah, Manyoni pale. Eh, kuna washikaji tulionana nao pale tukawa tunawasalimia.
Eh. Eh. Nikamwagia oil pale pale.
Sasa mwanangu wewe.
Eh.
Pigilia hiyo hapa utaonekana vizuri kabisa. Hapo unaonekana fresh hapa. Kula au nini?
Eh, huyu ni kama mpira.
Oili utolee kwa nje hivi.
Hapa fresh inaonekana hapa.
Eh, unajua ukiwa hivi hauna huonekani.
Eh.
Eh, hapo inakuwa fresh. Hapo pigilia na begi hilo.
Hapo sawa. Bwana kina 100, yaani kina 120 ndani yake, lakini mimi naenda mpaka
Eh, sio mbaya. Hapo wewe endelea hapo.
Aisee, shukrani sana.
Sisi tunaenda. Sema simu yako sasa haipatikani.
Mtandao tu labda.
Oya mwanangu, hongera sana. Hatari. Kutoka MUSOMA hiyo.
Balaa.
Sio mchezo. Umetisha mwanangu.
Hatari.
Yaani hapa kitu umefanya ni uvumilivu. Safi sana. Safi sana.
Hii hapa mwanangu, sio poa, sio poa. Hongera.
Balaa. Utanitumia hizo nani WhatsApp basi.
Nina video kuanzia kule.
Utanitumia.
Hamna noma. Kwa hiyo umetumia masaa mangapi hapa?
Baki si nimetoka saa 10.
Saa 10 alfajiri MUSOMA.
Ukapitia wapi?
Nikapitia Meatu.
Ehe.
MUSOMA, nikaja mpaka Bariadi, Bariadi nikaingia.
Umebadilisha oili mara ngapi?
Nimebadilisha oili mara tatu.
Mara tatu. Mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Bwana, niko na mwamba huyu hapa. Ametoka MUSOMA mpaka Dar. Bwana, ametoka MUSOMA saa 9 alfajiri, saa 10 Na sasa hivi ni saa 5 na dakika ngapi? Tupo Mbezi hapa, hatari sana. Bwana, hii ni Haojue CC 150.
150.
Bwana, hii top speed inakwenda 120, lakini mwamba anakwambia anaenda 100 tu.
120.
Sisi tumeenda tunasimama simama, tunapiga story nini, tukipita tu jamaa kashapita kilomita za kutosha na tumemkuta hapa Mbezi. Bwana, umetisha kinoma mwanangu, safi sana. Sasa wewe inabidi upate pikipiki kubwa. Mimi nakupigia kampeni, utapata pikipiki kubwa, wadau wote wanaouza bike wakupatie bike nzuri.
Pigie kampeni mwanangu. Ndio.
Sawa bwana.
Haina noma.
Mimi nitakupa ile kado ile nilikwambia ya muziki hapo, unakuwa unasikia muziki, unaongea na simu.
Sawa sawa.
Wewe tutawasiliana fresh.
Haina noma.
Wewe sasa unataka
Saizi mimi nyumbani kwangu Chamazi.
this bike, you see this bike all the way from Uganda, Tanzania. Na imetoka ku support team. Na imeshinda. Huyu hapa ametoka Singida, lakini kuna mwamba huyu hapa.
Sitaki hata miezi mitatu aisee. Lazima niwe na chuma kama hii.
Hebu Aidi unasema?
Lazima niwe na chuma kama hii.
GF.
Yaani hapa aisee. Mmenitesa sana njiani.
Hatujakutesa sisi, tulikuwa tunakusapoti mwanzo mwisho.
Bosi mmenisaidia. Mmenisaidia sana.
Lakini umejisikia vizuri?
Safi sana, amani yani.
Ulikuwa unasimama kidogo unakunywa maji nini?
Nilikuwa nasimama na kunywa maji. Najinyosha nyosha napoweka mafuta na nini.
Umeweka mafuta mara ngapi?
Nimeweka mafuta mara tatu.
Ipo tengi yake lita ngapi?
Lita 13.
Ambayo inaenda kilomita ngapi? Sasa mtu akijiuliza kwa nini umeamua kusafiri na pikipiki hii ndogo mwendo mrefu kiasi hicho, una nini la kusema?
Kwanza asikwambie mtu bwana. Bike ina raha yake.
Hata kama ndogo.
Hata kama ndogo.
Haijalishi, bike ni bike.
Ina raha yake. Wewe mvumilivu tu.
Ndio.
Una enjoy kwa kweli. Sio unaona kama hivi yani. Kuna moment huwezi kuzipata ukiwa kwenye gari ujue.
Mwanangu safi sana. Sahihi kabisa.
Bike ina raha yake aisee.
Na hujapata changamoto yoyote, pancha sijui nini?
Sijapata changamoto